Wanapewa na nani? Wanapewa na nani hiyo hela ya kuzunguka Tanzania kuhubiri amani?
Wewe Empire,
Wanapewa na nani?
Ba, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Empire, kwanza ujue BAKWATA, kwanza ujue BAKWATA ni pati ya
Mimi ni Muislamu, lakini BAKWATA yote ni serikali.
Okay, basi aongee mmoja mmoja jamani, sauti zinarukaruka sana, tuzimeni maiki, aongee mmoja, akimaliza aongee mwingine, kwa sababu mimi nina hasira hapa kweli kweli, huwa yani hizi habari. Naomba tuzime maiki, aongee mmoja mmoja, nawaombeni.
Naomba mnipe nafasi. BAKWATA yote sisi Waislamu, BAKWATA yote inasimamiwa na serikali. Hawezi kusimama mufti akatetea haki hata siku moja. Kama matendo ambayo inakuwepo, rais kasimama pale, mufti yuko pale anaombea dua, leo hii haja atetee Uislamu. Uislamu unadai haki, lakini mufti hawezi kutetea haki kwa sababu anakula na rais.
Na pia ni na
Rais na mufti BAKWATA wanakula kitu kimoja. Msitegemee BAKWATA anakula na wananchi. BAKWATA anapenda haki, BAKWATA anakula na rais. Msiweke Uislamu na BAKWATA, hilo mtoe kabisa.
Jamani, jamani, mi natoa wazo langu la mwisho tu, la mwisho nitawaacha. Sawa sawa, tunasikilizana
Ya karibu yaya.
Endelea, endelea, unasikiliza, endelea.
kwa sababu ukiangalia nature sasa hivi washaanza kuingia kwenye mbinu ya kutumia akili mnemba AI kutengeneza content za kuonyesha kwamba sijui madhara ya maandamano ile Kenya anavyopigana risasi nini na nini, wanaleta slogani zao. Naomba huko Gen Z mna ambao mna uwezo wa kutengeneza video nzuri, tutengeneze video nzuri sana za kufungua akili za Watanzania, kuonyesha mali wanavyozitapanya, kuonyesha maisha magumu ya Watanzania, kuonyesha kauli zake. Mtu atengeneza hata ile video ambayo ina comprise kauli za kejeli zote za viongozi, kuanzia muhamie Burundi, nywe nywe nye, mimi ndo amiri jeshi mkuu, nimesoma form 4, nilitaka kuwa mhudumu wa ndege, sijui na nini na nini. Zote ziekeni, chukueni zile hotuba za baba wa taifa, wekeni, muonyeshe baba wa taifa aliongeaga nini kwa vijana. Chukueni zile video za watu wao wanavyotapanya maisha zile, ziekeni, afu wekeni na baada hapo wekeni za dakika zao, onyesheni kwenye ground, kwenye majimbo hali zikoje, mabarabara mabovu, huduma mbovu za afya nini, wekeni. Tengenezeni hizi hata account yenye followers mmoja, post, yani hizi bot zitengenezwa hata kuanzia sasa hivi mpaka tarehe ngapi, zitengenezwa hata account laki, ziposti video tu, ziposti. Hamnaga mtu anaweza kukuhaki Instagram au TikTok kama hajui jina lako na namba yako ya simu. So unajua hicho? Na wala kama una digital footprint yote katika account yako ambayo inaonyesha sura yako au kuona mtu wako wa karibu. Tu post, yani sasa hivi tuanze kuposti, kutoa awareness kwa Watanzania, tutoe awareness, tuendelee.
Tatizo ni kitu kimoja. Unajua sisi hatuko smart Tanzania, vijana wetu hawako smart hivyo IT au sijui na nini, hawako smart kiasi hicho. Labda tuombe msaada kwa watu from Kenya, lakini Watanzania laiti kama Watanzania wangekuwa wako smart kiasi hicho, tungekuwa tumeshafanya mambo mengi tu makubwa mpaka kufikia sasa hivi.
Baba yangu, baba yangu, samahani sana
Lakini
Mambo
baba yangu.
kufanya hivyo
gani wako smart Tanzania? Sauti yenye mamlaka, samani na kukatisha. Mambo gani ambayo unahisi Tanzania hawako smart?
Naweza nikujibu
kimfano hayo masuala ya kucheza na AI Watanzania hawako smart wengi.
baba yangu?
Kucheza na AI ni rahisi sana, ni application tu pale unaandika wewe ni kitu.
Basi
Kwa mfano kama
Nilikuwa nikujibu na kujibu dadangu, nilikuwa nimjibu dadangu, AI haipo hivyo. AI ni kubwa kuliko nyinyi mnavyoichezea kwenye account. AI haipo hivyo, ni kubwa zaidi ya hivyo.
of course mimi naongea hivyo kwa sababu najua
Na Tanzania vijana hawezi kuwa wakubwa kwenye masuala ya teknolojia kwa sababu mifumo yote imejengwa kiusomaji, sio kiutendaji. Kijana wa chuo anasoma, asalishe assignment, asubmit project yake amalize, sio kama nchi za wenzetu.
mimi ndio maana empower, sijui empower, sijui empower, ndio maana mimi nimesuggest kwamba kuna vitu vingine
Unaweza ukaniita mume wa Samia, mume mtarajiwa wa Samia, niite mume mtarajiwa wa Samia.
haina neno. Ndio maana mimi nimesuggest vipi kwamba haya masuala ya AI ni pana, AI ni kubwa. AI sio application kuweka na kuiambia ifanye kitu fulani, no.
Waambie, waambie.
Ushaelewa? Haiko hivyo, lakini watu wengi wanajua tu kutumia app za AI, ushaelewa? Lakini AI unatakiwa uiset, kuna vitu uitengeneze wewe, uiumbe AI wewe, uiambie ifanye nini, iende vipi, ikae vipi, ushaelewa?
Yaani AI dadangu
Sasa
Sikilizeni
ni kubwa.
Wakenya wengi
niwaambie basi, naomba msibishane na mimi, okay? Naomba msibishane na mimi.
Tunakwambia, tunakwambia.
Najua kila kitu, hata mtoto wangu wa miaka 9 Hata hizi katuni unaona anatengeneza kila kitu, yani chochote kile. Ushanifahamu eh?
Sasa
Kwa hiyo yani kama kuna vitu mnataka kweli tuvifanye, sema kama kuna mtu ana uwezo wa kufanya hivi, tufanye hiki, tufanye kile, lakini msiseme kwamba au kufikiri kwamba hakuna mtu asiyeweza hiki.
mimi sijasema
Nitoeni suggestion alafu tu discuss juu tutafanya nini.
Lion, Lion, nisikilize, unaoongea naye mimi ni IT, mimi ni daktari wa binadamu, nina taaluma kama milioni, ushaelewa? Mimi sio boya boya tu.
Mimi sina taaluma kama milioni, mimi ndo karibu napata PhD.
Nisikilize sasa, nisikilize sasa. Mimi nachokiongea najua what I mean. Kwa hiyo ndo maana nimesuggest kwamba sisi wa Tanzania hatuna IT wakorofi, hatuna IT wajanja. IT wa Tanzania ni wa kucheza na software, hawako creative. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa ndio maana nimesemaje, instead kwamba Kenya tuombe msaada wao waingie nchini kwetu, Kenya tunaweza tukawatumia wao kwa vitu kama hivyo, AI kucheza nayo hivyo, kuhaki maakaunti ya polisi ya wapi ya jeshi hivi na hivi, vitu kama hivyo, kwa sababu najua kwamba Watanzania wengi hawana hiyo taaluma, hawana huo ujanja. App hauwezi ukaitumia kuihaki Ikulu, app huwezi ukaitumia kuhaki kitu chochote kile ambacho ni official, huwezi. App utatumia kucreate kitu, ushaelewa? Kwa hiyo sasa ndio maana suggestion hapo ambayo discussion ambayo iko hapa ni kwamba tunaweza tukawatumia mahackers wa Kenya tukawaomba msaada kwamba Kenya tunataka mtusaidie katika siku kuanzia tarehe 29 au before tarehe 29 mnatakiwa mtusaidie upande fulani, instead yenyewe kuja kwamba tuandamane nchini, kwa sababu watu wengine mipaka itakuwa imezibwa, wanajeshi watakuwa huko mipakani, sisi tunatakiwa mtusaidie sehemu fulani, hakini akaunti moja mbili tatu hivi na hivi, angalieni mawasiliano yanayokuwa yanaendelea, muwe mnatuinform sisi. Hakini kila system ya Tanzania, muwe mnatuinform sisi kwamba okay, kuna moja mbili tatu wana discuss hivi na hivi, situation inayofuata kutoka hapa ni hii na hii, sio kwamba hatujui kitu. Nani ananielewa anachokimaanisha hapa?
Mimi naelewa, mimi naelewa, mimi naelewa.
Unanielewa?
Eh,
Yes, yes. Lakini tukisema kwamba tutumie app, hakuna app ambayo inaweza kahaki Ikulu, hakuna app inayoweza kahaki wizara yoyote ile.
No, hajasema kuhusu kuhaki Ikulu, amesema kutumia nini video, baadhi ya video, kasema na cartoon na kila kitu, hajasema kuhusu kuhaki, hajasema.
naomba nielewe. Naomba nimueleweshe hapa kidogo. Mimi nilichokiongelea ni hivi. Ukiangalia sasa hivi CCM kwenye magrupu yao na kila sehemu wanatengeneza content za kucreate elimu kama watu waone ya maandamano ni kitu kibaya. Je, sisi waandamanaji tunajiandaa na nini? Tutaendelea kuongea mtandaoni? Hapana. Tuje na content na sisi zipostiwe, zisambazwe kwenye magrupu, kwenye matelegram, kwenye nini, watu waone madudu ya serikali, ili kwamba mtu hata akiona ajue kumbe CCM inaongeleaga hivi, wanaficha hichi kitu fulani. Tufanye hivyo, tutengeneze content, sio lazima tuanze kujirekodia.
Unasikia? Empower iko hivi, CCM sio maboya, CCM sio mafala, CCM wana mahaka special.
Eh,
CCM hawatumii, nisikilize, CCM hawatumii mahaka wa Tanzania, hawatumii vijana wa Tanzania.
wa Korea najua hiyo nalijua.
CCM wanatumia mahaka special, maybe ni wa China au wa Marekani. Kwa sababu gani? Hao mahaka wa CCM, hao mahaka wa CCM wameshani haki mimi na yani wanakuhaki wakikuta simu yako umeifunga, wanakuhaki mpaka iCloud yako, wameshaingia mpaka kwenye iCloud yangu, nimeshafunga kila kitu. Kwa hiyo CCM hawatumii mahaka wa Tanzania, hiyo mkae mkilijua hilo. Hawatumii mahaka ambao wa kawaida kawaida, wanatumia mahaka professional international. Hiyo mlitambue. Ndio maana wana uwezo wa kucreate video au kitu chochote kile, kwa sababu wanaowatumia ni maprofessional, na nahisi mahaka wanaotumiwa na CCM ni wa China au wa Marekani, hizo nchi mbili.
Hapa hapo probability ni Mchina, Mkorea na Mwisraeli, maana ndo watu wanaonunua software zao kwao.
Yes, yes,
Pale TCRA wanatumia software ya Pegasus.
Msisahau Wahindi, lakini Wahindi wako Australia noma.
kwa sababu
Ah, dada, hapa Tanzania wanatumia software inaitwa Pegasus kwa ajili ya spyware hii ambayo inawaspy nyie kujua mienendo yenu, sijui kujua namba zako uko sehemu gani. Hiyo software inatengenezwa na Israel, anaweza kuitumia vizuri ni Muisrael. Kwa hiyo obvious wanaotumia pale TCRA ni nani? Wako Waisraeli, na pia wanatumia baadhi ya vifaa vya kompyuta na zile telecommunication kutoka Korea na China. Kwa hiyo obvious lazima wawe na wale watu waliotengeneza waenao pale ndani. Sisi hawa watu tunakuja sisi kama sisi Tufanye kitu, tu supply content, sijui siku ngapi ni chache. Watu wajue, hadi mtu atanaimba ajue.
Hapo hapo pa wanani hao Waisraeli ha?
Eh,
Hapo pa Waisraeli, hebu angalieni Kenya, si wameandamana kuhusu wa Palestina.
eh.
Samia si Muislamu?
Muislamu
Huyu nani huyu alitaka kuandamana, huyu Ponda hakupewa ruksa, kibali cha kuandamana kuhusu wa Palestina. Kwa hiyo ukisema Waisraeli, Waisraeli inawezekana sana wanatumia hivi vitu, na hivyo ulivyosema, kutokana na Waisraeli wanafanya hizi na wanakuja nchini kwetu, tuna serikali wanatumia. Yani mimi naweza nikakubali asilimia kubwa sana yani.
sio wapo ndani, sio wapo TCRA hapo, wako pale idara kuu ya usalama taifa, wako polisi Dodoma.
Mimi nakwambiaje? Mimi nasema haya kwa sababu najua CCM haitumii mahaka wa university za Dar es Salaam hata siku na moja, hata siku na moja. Hakuna haka wa Dar es Salaam anayejua kutumia Bluetooth kuni haki. Hakuna haka wa Dar es Salaam anayejua kutumia Wi-Fi kuni haki. It will never happen.
Kaka wapo,
Wanaotumika
ila hawapo katika mfumo wa kuajiriwa, nimejifunza binafsi nakwambia hivyo. Sio hao chuoni, acha uchafu.
labda sasa, lakini niamini mimi, wanaotumika ni maspecialist wazuri kabisa international
Israeli, watu kutoka Israel, Korea and China. Acheni nenda pale TCRA, wapo mle ndani wanaishi vizuri kama wafalme kwa hela zenu za kodi zenu. Kwa ajili, sio kwa ajili ya usalama wa nchi yako, kwa ajili ya usalama wa wakuu na kwa wakosoaji kukamatwa.
wa watu fulani, kakikundi ka watu fulani.
Yaani Land Cruiser baadaye itumike kumbeba mtu aliyeumwa waishwe hospitali, leo inabeba mtu kwenda kumuua. Tuna akili kweli jamani? Nchi hii vijana wanategemea betting kweli?
Anyway, sisi tufanye kitu kimoja. Tarehe 29 tunamwaga oili. Tarehe 29 tunamwaga oili.
So, tunasafisha tenki bwana, tunasafisha tenki zima, tumwagi, tunasafisha.
Iwe yani Watanzania tusiogope kufa. Watanzania tusiogope kufa. Iwe kwa damu, iwe kwa jasho, iwe kwa nini, tusiogope. Tujitoe. Na
Kakaangu, nchi ina rasilimali nyingi sana, nyingi sana. Na Mungu ametubariki katika nchi za East Africa, naweza kusema Afrika sisi tumebarikiwa sana. Tuna nini ambacho tunakosa? Tuna bahari, tuna maziwa, tuna mito, tuna misitu, tuna watu ambao tuna upendo kwa sisi. Kama wewe ni Mkuria, mimi sijui, mimi ni Mgogo, tunaongea pamoja, tuna huyu mwingine ni Mzanzibari. Tuna kila kitu ambacho Mungu ametupa, ambacho tukifanya kazi kwa pamoja vizuri, baada ya miaka 10 tutakuwa sehemu fulani. Lakini tuangalieni hali yetu ilivyo. Sisi bibi zetu ni wakupewa 10,000 waende kwenye mikutano. Bibi zetu ni wakupewa wali kujaza kwenye malori, akipata ajali na kufa kama kuku. Kweli? Hatuonee huruma vizazi vyetu.
ona Empara, sio Empara. Iko hivi, CCM mume wa Samia.
Mume wa Samia, mume wa Samia, mume wa Samia.
Iko hivi, CCM wana create maskini wengi ambao wawatumie kama mtaji wao wa wao kuendelea kubaki madarakani. Kwa sababu gani?
Wewe unakubali watu waendelee kucreate? Hapana, hatukubali, hatukubali.
Sasa nisikilize sasa, nisikilize. Sisi kama sisi hatukubali, nafsi zetu hazikubali, lakini tunajikuta kulingana na mifumo walioiweka, tunajikuta kwamba tayari wamesha create maskini. Unamaliza chuo, unapewa bodaboda, wanakuletea baiskeli hivi na hivi, tayari washa create group ya nani, group ya maskini ambao ndio mtaji wao kuwatumia wao kuendelea kubaki madarakani.
Kaka, tuache habari za umaskini na mitaji yao.
Okay, samani kidogo, samani kidogo, samani, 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 samani.
Tuzungumzie jinsi ya kuwaondoa mbwa.
Sasa hiki kidude kimerudi tena pala, live itashuka sasa hivi cha Get Info on Tanzanian Election. Hivyo naomba ushirikiano wenu, mtume kopa kopa kwa wingi hapa chini mpaka kitokee, ili live iendelee kuwa active. Tuko 133, naomba tutume kopa kopa kwa wingi tafadhali jamani, naomba naomba. Alafu wakati huo huo naomba nimkaribishe Uncle Mr. Pass, karibu aongee kidogo.
Karibu.
Ya, asante sana, asante sana. Nimekuwa msikilizaji na yote mnaozungumza yote yana tija kwa nyakati hii. Sijaona kuwa kuna jambo ambalo halileti tija. Yote yana tija, isipokuwa yako kwenye njia tofauti, lakini zote tukizikusanya kwenye kapu moja, lengo ni lile lile. Ni kweli, kwa sababu usipotumia nguvu anayoitumia mtu yoyote anaweza kukuslow down. Kama kwenye mitandao wanafanya haya tunayoyasikia, Nadhani na sisi tufanye kama wao kwa njia nyingine, lakini cha muhimu zaidi focus. Focus, tusitoke kwenye focus ya maandamano, kwa sababu yote haya yatakuwa hayana tija kama yatatutoa kwenye focus ya maandamano tarehe 29. 12 13 days to go. Ni kweli wanaweza wakaweka propaganda nyingi sana, lakini kama hatuna uwezo wa kukabiliana nao huko juu, tusizungumze sana, tutumie yale ambayo sisi tunaweza kukabiliana nao kwa wakati huo. Hayo mengine yenye kuhitaji utaalamu hatukujiandaa nayo, kwa inabidi na yenyewe tusiyape nafasi kuyazungumzia, lakini kama tuna watu wa kuweza kukabiliana nao, mi naona ni vizuri tuende nao sambamba, shoulder to shoulder, face to face, step by step, mguu kwa mguu, jicho kwa jicho, ubavu kwa ubavu, tusiachane, ili na wao waone kuwa hawa watu hatujawaacha hata hatua moja. Mambo mazuri kabisa, lakini fokasi yetu iwe ni ile ile, tusije tukahama tukaenda kuwekeza nguvu kubwa kwenye kujibishana nao kwa propaganda, tukajikuta tunafeli kutimiza lengo letu la maandamano. Tulipanga sana njia nyingi za kuwasalimia, kuanzia mabalozi, wenye viti wao, watendaji wao wa vijiji, watendaji wao wa kata, mahakama za chini, vituo vya polisi mabubu hivi, na yule ambao tunahisi hisi anatumika. Hizi tulizipanga sana kwamba hizi ni njia za kuanza kuwasalimia hawa watu, kwa sababu meseji moja ikiwa imetumika leo, hiyo ndio itakuwa salamu kwa wote, kwa sababu wote wataijadili. Kingine cha pili, hawa watu wanataka kututoa kwenye lengo, na hawa wanao mamluki wengi sana kwenye hizi dini zetu, sana sana hii Katoliki. Mi samani sana, kwa sababu haiwezekani mapadri wawili wapotee afu statement za polisi zote zifanane. Ana madeni, ana msongo wa mawazo, mke sijui amemwacha, sijui ni hizi zote ni kutaka kudhalilisha mapadri na viongozi wa dini, ni kutaka kuwadhalilisha waumini wao kama mapadri wao hawafai. Hizi propaganda zimetumika hata kwa kina Hitler. Nchi zote za dikteta zote zimetumia hizi propaganda kutaka kudhalilisha viongozi wa dini. Kama sio kudhalilishwa, yawezekana kuna watu masnitch mle ndani ambao wamepokea cha juu. Haiwezekani padri apokee tarehe 9, apotee tarehe 9, leo tuko tarehe 18, aokotwe kwenye shamba la karanga na begi sijui na simu, yani ni mzofu mzofu, afu umemwokota leo, afu statement inatoka leo leo. Vitu gani vilimsibu, mambo gani ameyazungumzia siku hiyo hiyo, na mnatuambia kuwa huyu mtu yani hali yake ya kiafya si nzuri sana kwa sababu ya kukaa polini na kuishi polini. It doesn't make sense to me. It's a useless statement na sitaki kuisikia. Ndio maana na hawa tuanze kuwachunguza huko Songea, huko sijui wapi kuna nini? Mbona mwambao huu unatupa mashaka mashaka makubwa. Cha pili, mimi ningeomba Wakenya, hebu mtusaidie. Nasikia Kikwete na Rostam Aziz anakuja huko kwenye kilio cha Raila Odinga. Hebu tupeni nafasi, tusaidieni huyu mtu kumwajibisha, yaani asihutubie wala asiingie kwenye uwanja. Hawa Wakenya wao wameshapigana, Na nafasi yoyote ile yao ya kuongea inaheshimiwa. Sisi huko hatujafika. Kama Kikwete angekuwa pale kwenye uwanja wa Taifa na rais, wanaweza kusema akawaambia hatumtaki hiyo, aondoke mara moja, na ataondoka kwa sababu hiyo power wanayo. Watanzania hatuna power, ndio tunaitafuta sasa. Sasa hebu tu struggle kwa kuitafuta. Zimebakia siku chache, na salamu bado hatujaanza kuwapelekea salamu. Wanatuletea tu matukio na vitisho kila siku, matukio, vitisho. Kuna wagombea wengine wanasimama wa vyama vingine kukebehi haya maandamano. Hawa wote hawajasalimiwa. Kwa nini? Kwa nini wasisalimiwe? Watu ambao hawana hata ulinzi wa kutosha, kwa nini wasisalimiwe? Hawa wanaogombea kupitia vyama vingine wanaenda huko wanatoa hoja za kijinga kijinga mitaani, kwa nini wasisalimiwe? Hizi zote ni step ambazo tushazipanga kwamba haya matukio yaanze kutokea ili tuwatawanye na wao, kwa sababu lengo lao ni kutawanya waandamaji, lakini wanasahau kuwa kwenye hii tarehe 29 tuna makundi kama 6 hivi, hata sijui watazuiaje. Moja, kuna kundi linasema tutaenda kutiki, sasa sijui watafanyaje. Kundi la pili, tutaenda kwenye maandamano. Kundi la tatu halitaenda kupiga kura. Kundi la nne linasema sisi tutadhibiti maandamano yote. Sasa which and which? Hapa tuko kwenye mashindano, lazima tushindane na tushinde, na ushindi unaonekana upo. Watatutengenezea matukio mengi sana. Hii mambo ya kuhaki, ya kufanya nini, hata Israeli wanahakiwa, hata Russia, hata Marekani wanahakiwa tu. Hakuna nchi ambayo haihakiwi. Wananchi wengi wanahakiwa. Inategemea wewe mwenyewe una utaalamu gani wa kujua kama umehakiwa au hujahakiwa. Kwa hiyo Watanzania 99% kuhakiwa, 99.9% kuhakiwa ni jambo la kawaida, kwa sababu education haipo. Hata message ikija kumwambia ana umehakiwa wewe, haisomi. Hii elimu tunahitaji kuileta kwenye ukombozi wa tarehe 29. Ndio watu watakuja kujitambua baada ya kupata nini nchi yetu. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa tunapiga hatua mbele nyuma, hatua mbele nyuma, hatusongi. Tuejikite kwenye mashambulizi ya hawa watu, kuwashambulia every single minute tu, hamna kitu kingine, ni kuwashambulia. Kama kuna message tunataka kuposti, kuongelea, tuongelee bana, maandamano yameanza sehemu fulani, hata kama ni ya uongo. Maandamano Mbeya wameanza leo, na wenyewe wahame kwenye agenda hii, waende kufocus huko, waanze kuongelea kuna nini huko, waanze kutafuta huko. Tusiwape nafasi ya wao kuendelea kujikakamua, kuona kuwa sasa hawa jamaa wako kila engo wanatumia propaganda, na sisi tuende kwa propaganda hizo hizo. Lakini lengo la maandamano tarehe 29 tusitoke, to stay focused. Tena ningeomba sana wale ambao wako on ground kule waongeze kasi, na hizi statement za hao mapadri zetu hizi tuanze kuzichunguza mara 30 30. Watoe statement inayoeleweka. Waumini hawaendi kupiga kura au wanaenda kwenye maandamano au wanaunga nini mambo ya serikali, basi ijulikane. Wasitaki kutubabaisha hapa, ila kwenye hiki kifagio tufagie ambao wote tunawahisi, kwa sababu hatujaanza kufagia, hatujaanza kumshughulikia hata polisi mmoja. Tunawapa nafasi ya kujiona kuwa wao hawawezi kuguswa. Tuwashike ambako hawajai kushikwa. Message ianze kwenda mapema. Hiki ndio kitu mimi ningefurahia zaidi, na ndio maana Wakenya wanatudharau. Hata mahakama iliyoko polini haijashughulikiwa, haijatumiwa message. Mahakama hizi, mahakama za mwanzo hizi, za mwanzo ziko vijijini huko, saa 10 zimefunga, saa 9 hazijaanza kushughulikiwa. Hii taarifa ingie kwenye vyombo vya habari. Kila siku wanatengeneza, oh, sijui Mkunda, sijui mkuu wa jeshi, wanatengeneza video feki, sijui ameongea hivi. Na sisi tutengeneze hizo. Kwa hiyo tunashindwa nini kusema kwamba msemaji wa serikali amesurrender?
Oh, mkuu wa mkoa leo jamani ameomba msamaha kwamba maandamano yaendelee. Tutengeneze na sisi, tunashindwa nini? Sisi ni watu ambao tuna akili tofauti. Tusitumie akili zetu, tubaki kwenye focus yetu ya maandamano. Kama kuna mtu anaweza kutumia akili yake kushambulia baki, aitumie. Afa akija hapa tusonge mbele na maandamano. Lakini hizi siku 13 tukianza kuongelea masuala sio ya maandamano, tutajikuta tuko mbali zaidi. Tufocus, tuambie maandamano Songea ni kesho. Ni kesho jamani, ni kesho. Nchi isimame hata kama sio kesho. Ila tusimamie propaganda kama hiyo hiyo kwamba ni kesho, ni kesho, ni kesho, ni kesho, ni kesho. Uone kama watu hawaamki. Wanaamka. Wanaamka. Lakini salamu lazima zianze mapema. Hata ofisi za watendaji wa vijiji wa kata tunashindwa kutuma salamu. Tunashindwa. Hata kamgamba tunakajua haka kalipiga kaenda kakamwaga nyanya za mantilie tunakafahamu kamepanga wapi, tunashindwa kukashughulikia haka ili message iwe send. Haiwezekani. Mimi natarajia kwenye hizi siku 2-3 haya matukio yaanze kutokea mapema iwezekanavyo. Tunawajua viongozi, kuna sehemu wanajenga jenga vinyumba vyao. Hata saa 10 usiku tunashindwa kwenda kushughulikia, tukimkuta mlinzi yeye na nyumba ashughulikiwe. I say tuko pamoja mambo data. Nashukuru sana kwa sababu ndio naamka hii saa 8:30 mchana. Acha nioge, tafute chakula cha mchana hiki, alafu mimi nitakuwepo kwa ajili ya kuchangia. Ila kwa sasa niwashukuru sana na niwapongeze sana wachangiaji. Mawazo yote waliyoyachangia yote yana lengo moja kwenye kapu moja. Hakuna baya, hapana. Yote ni katika kutupa elimu tusonge mbele. Nawapongeza sana vijana, nawapongeza sana. Jay-Z, continue, continue, don't give up. Asanteni sana.
Asante, asante sana. Idea ni nzuri sana.
Asante sana. Tulia naye moderator wako anaongea.
Huu moderator umekuwa cheo kikubwa.
Asante sana kwa kweli, mi nilihisi kwa kweli Mr. Pass, niliona hapo umekaa kimya muda mrefu bila kusema chochote, ndio maana nikaamua nikupe hii nafasi, kwa sababu siku zote tunaheshimu sana wisdom, maneno yako, na kweli huwaga tunafanyia kazi. Nashukuru sana, naomba usitutupe vijana wako, sisi tuko hapa na wewe, tuko yani, tupo hapa kwa kusikiliza wewe kwa wakati wowote ule. Yani nakushukuru sana muda wote kwenye your lunch time unakuja kutupa wisdom kama hizi, tunakuhitaji bado sana. Jamani, kama tulivyoambiwa mambo ya kutuma salamu, tuanzeni kutuma salamu. Ni kweli kabisa hii, wala sijafikiria. Tuleni na sisi urefu wa kamba yetu jamani, kama Samia alivyosema, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa kama wao. Kwa hiyo tutumie njia yetu ambayo itafanya nini, tunayoiweza kwa sasa. Hizo AI sijui bla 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 hazifanyi chochote. Sisi ndio binadamu wenyewe, ni zaidi ya hata hivyo vihaka vyao sijui nini nini na nini. Asante sana Mr. Pass, natumai baadaye kama masaa 4 5 utarudi tena kutupa nondo muhimu, ili nalo nitali note down, ili hii ni muhimu sana ulivyoandika hapa, ni muhimu sana baadaye kusudi niweze kushare na wenzangu. Asante. Sasa.